Mlangoni, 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 ndiyo asimama mlangoni, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu.
Wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika, wakaharibiwa na mharabu.
Kinachoumiza imani yako ni manunguniko. Mungu hataki wanungunikaji. Jua utendaji wa Mungu. Unapenda usikie Mungu anavyokujibu mnungunikaji? Sikiliza. Kitabu cha Maandiko ya Yohana cha Kiswahili ukurasa 42.
Mungu amenionyesha kuwa yeye huwapa watu wake kunywea kikombe kichungu.
Mungu amenionyesha kwamba huwapa watu wake wanywe kikombe kichungu. Kikombe namna gani?
Kichungu?
Anawapa kitabu.
Hapana, ni kikombe kichungu, lakini nao wanaweza kukifanya kiwe kichungu zaidi na zaidi kwa kulalamika na kunung'unika na kuona uchungu. Na wale wanaokipokea kikombe hicho kwa malalamiko na manung'uniko, inalazimika wapate kikombe kingine, maana kile cha kwanza hakijafanya makusudi yake moyoni. Na kama kile cha pili hakitafaulu, atalazimika kupata kingine na kingine baada ya kingine mpaka makusudi ya Mungu yafanyike. Ama sivyo wataachwa kuwa wachafu na moyo usiotakaswa.
Amina. Tulia kwanza. Mungu anataka tuwe lele mama. Ele ele ele. Huyo sio Mungu. Ni pepo linalotaka upate maisha ya haraka haraka. Ukate viuno upate hela. Ni kazi ya kukata kiuno. Ufanye vitu vya ajabu vya anasa anasa vya kijinga jinga huku unapata mapesa. Hiyo sio kazi ya Mungu. Mwana wa Mungu alituonyesha kufanya kazi ambayo watu wanaidharau, kazi ya useremala. Maisha machungu. Alikuwa wakati mwingine hana hela kabisa, wanawake ndio wanamsupport. Huonekani kwa macho yetu, lakini kwa imani tunajua uko pamoja nasi. Roho wako atukalie wote, tusikilize sauti yako na akili zetu zifunguliwe, tuweze kukaa miguuni pako siku zote, hata katikati ya dhoruba, tujue uko pamoja nasi. Tunakushukuru kwa watoto wako ambao wanakuja kusikiliza neno lako. Baba, kila mmoja aliyeko hapa tusamehewe dhambi zetu. Tunaomba katika jina lake Yesu, amen. Mjue Mungu katika utendaji ndani ya maisha yako. Mungu anavyotenda katika maisha yako, umjue Mungu. Yakobo alimenyana mweleka na Mungu, ila yeye alidhani ni adui. Yaani aliamsha nguvu zake zote kupambana, alijua hapa naweza nikaumia hapa. Kumbe anapambana na nani? Na Mungu. Badala ya kuomba Mungu nihurumie, yeye anapambana mshinde. Kuna wakati tunakutana na Mungu katika maisha yetu, sisi tunadhani ni adui. Ujue utendaji wa Mungu. Fungu letu la kwanza tutakalo kwenda kulisoma liko katika kitabu cha Warumi sura ile ya 8 fungu lile la 28. Ninaomba msomaji ulisome.
Anasema nasi twajua ya kuwa, tarudia, anasema nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Kwa bahati mbaya sikuja na Biblia ya Kiingereza.
Kiingereza inatoa tafsiri pana zaidi. And we know that all things work together for good. Nasi twajua ya kuwa vitu vyote vinafanya kazi kwa wema. Mungu anatumia vitu vyote vinavyotuzunguka, shida, raha, ni wajumbe wa Mungu kutenda kazi ili kukupatia wewe mema. Lakini Kiswahili kinahitaji ujitahidi tu kuiweka vizuri. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Mambo mangapi? Sasa usiseme mengine sio ya kwake. Umepata msiba, ni jambo la kukurekebisha. Umepata pesa, limetoka kwa Mungu. Unateseka, huna hata shilingi 100 mfukoni, limetoka kwa Mungu. Umeugua ugonjwa ambao hata chanzo chake hakijulikani, umepata ajali, umepata. Mungu anataka kukufundisha kitu. Siku moja niliota ndoto. Ziko ndoto mingi ambazo hazitoki akilini mwangu. Siku moja niliota ndoto, niko shambani kule nyumbani kwetu Tukuyu Musoma, alafu nilikuwa upande wa chini kidogo wa shamba. Nilipofika pale nikashangaa likisiki linawaka moto mkubwa, makaa yake ni mengi sana. Nikasimama pale najiuliza, nani amewasha kisiki hiki? Baadaye kwa mbali upande huu nilimuona, ulikuwa upande huu, nilimuona mtu anakuja na mbwa. Anakuja na nini? Mbwa. Kwa mbali nilimtambua alivyovaa na uso wake, nikamfahamu ni Yesu. Niko kwenye ndoto, nikamfahamu yule ni Yesu. Anasogea, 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 akafika pale nilipo, pale ninaposhangaa ule moto. Hakunisalimu, ila nilijua tu huyu ni Yesu. Namwangalia. Baadaye yule mbwa aliyekuja naye nikaona anapiga kigingi pale karibu na moto. Anapiga kigingi, kinazama, akaleta mbwa pale akafunga karibu na ule moto. Mimi namwangalia. Sasa hapa mbona pana moto? Huyu ni Yesu kweli huyu? Mbwa akaanza kulalamika. Alilalamika yule mbwa. Nikasema nilidhani ni Yesu, kumbe sio. Mbona Yesu hatesi? Sasa mbona namtesa mbwa? Nikamfungulia yule mbwa akaondoka. Baada ya muda tena nikakuta amerudi tena yule yule, anarudi na mbwa, anakuja anamfunga tena pale pale. Hapo nikapata ujasiri, nikamuuliza, hivi wewe kwa nini unamtesa mbwa? Akatabasamu akasema, simtesi. Umtesi wakati unamweka kwenye moto? Akasema akizoea joto hili atakuwa mbwa mzuri. Sikumjibu, akaondoka. Sikumuona tena. Nikasema pamoja na kwamba anataka mbwa wake awe ngangari, lakini sasa haya ni mateso. Nikamfungulia yule mbwa. Nilipomfungulia yule mbwa, aliondoka yule mbwa, hakurudi kule alikoenda bwana wake. Nikakuta huyo mbwa huyo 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 akaingia kwenye nyumba iliyozungushiwa fence, akaingia mle, na palikuwa na miti mingi, akaingia pale. Basi ndoto ikaisha. Niliota ndoto hiyo mwaka 84 nikiwa hapa hapa mshiriki wa kanisa.
Nilipopata ajali mwaka 2008, nimevunjika miguu yote, wameniokota watu, wamenisomba kwenye tusarafeti. Walijua nimeshakufa. Wamenifikisha hospitali, wanajua ameshakufa huyu. Wakasubiri subiri nikate roho, sikukata roho. Maana wangenikimbiza hapa rufaa. Nilipata ajali kwenye saa moja moja hivi. Kuja kupata fahamu saa 4. Sasa najaribu kunyanyua miguu, hakuna unaonyanyuka. Wananituliza, umepata ajali. Nikasema kwa hiyo nitakuwa kiwete? Akasema hapana, utapona. Basi nitapona. Lakini hata nikiwa kiwete mimi sijali. Watakuwa wananipandisha kwenye meza narudi. Mradi tu sijafa. Niko hospitali pale Makandana. Ikafika asubuhi hawanipeleki rufaa. Maana wananiangalia kwamba nakata roho wakati wote, tusiharibu tu mafuta ya ambulance. Kufika saa 8 sijakata roho. Saa 10, jamani, basi tumkimbize rufaa. Nikaletwa hapa. Ndugu zangu hapa kuniona nimekwisha. Damu yote iliishia kwenye lami. Walioangalia walisema ni kama mbuzi aliyechinjiwa hapa, maana ilitiririka barabara yote mpaka kule kwenye nyasi, damu zangu zimeingia kwenye nyasi. Sasa wanashangaa ninaishije huku sina damu. Walipokuja kuniona pale rufaa, wanalia wanalia. Nikasema mbona mnalia? Mimi sifi. Nikasema huyu ana ujasiri siku zote, lakini anaenda kukata roho. Nikasema wala sifi. Kwa nini? Kabla yake aliniotesha ndoto, nimepata ajali sehemu moja kule Tukuyu, halafu nimekufa. Halafu nilipotambua kwamba nimekufa, halafu nikasema kufa nimekufa, lakini nina akili. Mbona si wa akili? Baada ya wiki moja ndipo napata ajali. Baada ya ndoto hiyo, wiki moja mbele yake ndio napata ajali. Kwa hiyo nikakuta akili yangu ina ujasiri. Wala sikumbuki ile ndoto, ina ujasiri, nasema kufa sifi. Najiuliza, yaani Mungu wangu aniue? Sifi. Sifi. Hapa sikufanya operation. Ndugu zangu wakasema uje mumlete Dar es Salaam. Ikawa bahati, kuna mdogo wangu mmoja anasaligi hapa, ila wengine hawajui kwamba ni mdogo wangu, anaitwa Mwaihela. Akawa ametoka kupata gari kutoka Dubai, ndio jipya, akasema nampeleka Dar es Salaam. Basi wakatoa viti, nikalazwa godoro pale, nimetundikiwa drip. Safari ya mpaka Dar es Salaam, kuja kupata operation na kuongezewa dawa, siku 5 zimefika, sili sinywi, damu imekwisha. Nani ameshikilia uhai? Ni Mungu. 2008, 2009 ndipo niliporudi shuleni nilipokuwa nafanyia kazi na magongo yangu. Wakasema Mwakalinga hawezi kukaa Katumba kama alivyokuwa anakaa kule mbali. Sasa nakuja kukaa hapa hapa shuleni. Sasa nauliza nitakaa nyumba gani? Anasema ile nyumba aliyokuwa anakaa headmaster atoke. Headmaster tafute nyumba nyingine. Maana ile ndio iko karibu kabisa na uwanja wa shule. Basi kuingia ile nyumba ndipo nakumbuka yule mbwa aliingia kwenye eneo hilo hilo na imezungushiwa fence na miti imezunguka. Nikakumbuka ile ndoto. Kumbe yule mbwa nilikuwa ni mimi. Kwa hiyo ajali hii nilikuwa nawekwa kwenye moto. Sasa ndio akili inarudi, ndio naikumbuka ndoto ya mwaka 84 nakuja kuipata tafsiri yake sahihi mwaka 2009. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao.
Ni bouncer, hakuna kinachomshinda kukuokoa. Mungu anasema mama anaweza akamsahau mtoto wake anayenyonyesha, lakini mimi siwezi kuwasahau ninyi. Nimewachora kwenye viganja vya mikono yangu. Haiwezekani. Na anayewagusa ninyi aligusa mboni ya jicho langu. Huyo ndio baba yangu. Mimi sio mtakatifu kuliko ninyi, hapana. Ila baba yangu namfahamu. Tena wengine nawaambia, unanishambulia yeye. Unamfahamu baba yangu? Nenda pole, utaumia. Maana baba yangu namfahamu, hakuna anayeweza kunichezea hovyo hovyo. Wewe ni mtoto wa mfalme, mtawala wa mbingu na nchi, mtoto wa Mungu mwenye nguvu. Unakaa unalia lia, manunguniko kibao. Watu kwa kutokumjua Mungu wameasi, na uzima wa milele ndio huu. Yohana 17 fungu la 3. Na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Maisha magumu, watu wanaanza kulalamika, oh, maisha magumu sana. Rais wa awamu ya tano yani amefanya maisha yamekuwa magumu. Amekuja kuchukua hela zako mfukoni, amekukata mikono, amekukata miguu, amenyang'anya mashamba yako, amenyang'anya duka lako. Mungu ameruhusu rais huyu aje, watu wa Mungu waweze kuchangamka kufanya kazi kuliko kama walivyokuwa wanafanya kazi kizembe. Na Mungu amemruhusu. Watanzania walikuwa ni matapeli, watu wanaishi kwa ujanja ujanja, mpaka mji wa Tanzania unaitwa Bongo. Ulikuwa wapi? Bongo. Yaani unaishi kwa kutumia ubongo, sio kwa kutumia mikono. Wizi, utapeli. Mungu ili kulinusuru taifa la Tanzania amemleta rais atakayewaondoa watu kutumia ujanja ujanja kuishi. Lazima wafanye kazi. Mungu anasema siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Unamlaumu mtoto wa Mungu Magufuli, amekukosea nini? Kichwa chako ndicho kipofu, huzioni fursa zilizowekwa mbele yako. Mashamba unayapita, unamlalamikia Magufuli. Kukosa akili. Mimi katika maisha yangu bila unafiki, kama kuna rais niliyewahi kumuombea duniani ni Magufuli. Na ninaomba Waadventista mumuombee Rais Magufuli kwa nguvu zenu zote na bila unafiki. Tumepata mjumbe wa Mungu ambaye anaitoa nchi katika ujanja ujanja na utapeli, watu waishi kwa jasho. Tumuombee, na wale watakaomuombea Mungu atawaonyesha fursa ambazo watatoka katika mambo ya kunungunika na watakuwa na maisha bora. Wakorintho wa kwanza 10 fungu la 10. Wakorintho wa kwanza 10 fungu la 10.
Korinto wa kwanza sura ya 10 na lile fungu la 10 nasema, wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika, wakaharibiwa na mharabu.
Mnasikia maneno hayo? Kinachoumiza imani yako ni manunguniko. Kinachokufanya hutoi zaka na sadaka ni manunguniko. Maisha magumu yenyewe haya, yaani hela ngumu, halafu tena tutoe na michango ya makambi, tukalipe school fees. Maisha magumu. Wengine wamebarikiwa, sasa wengine hapa bana hatujabarikiwa. Hujabarikiwa, umekatwa miguu, umekatwa mikono, umenyofolewa macho. Asemeje kipofu na kiwete? Unanungunika, unamnungunikia nani? Amekukosea nini Mungu? Amekupa macho, pua, akili, hujawa kichaa.
Endelea sasa. Mama White, nabii wa Mungu, alionyeshwa watu wanaonung'unika, ana Mungu anavyowajibu. Unapenda usikie Mungu anavyokujibu mnung'unikaji? Sikiliza. Kitabu cha maandiko ya awali cha Kiswahili, ukurasa 42. Unacho hapo? Haya, ukurasa 42, anzia pale juu kusoma. Mungu amenionyesha.
Mungu amenionyesha kuwa yeye huwapa watu wake kunywea kikombe kichungu.
Mungu amenionyesha kwamba huwapa watu wake wanywe kikombe kichungu. Kikombe namna gani?
Kichungu.
Anawapa kitamu?
Hapana.
Anataka uishi maisha ya bwerere, maisha machungu. Mwana wake mwenyewe aliishi maisha machungu. Alikuwa anafanya kazi ya useremala. Wewe unasema kazi ya useremala ni ya wajinga. Mwana wa Mungu, Mungu kutoka mbinguni alifanya kazi ya useremala, kazi ya kutumia nguvu. Wewe unataka kazi ya bongo. Sasa Mungu anaruhusu kukupa sasa kikombe kichungu. Sio unataka kuishi kwa bongo, sio kwa mikono. Atakupa unywe kikombe kichungu. Endelea.
Ili kuwasafisha na kuwatakasa. Ni kikombe kichungu, lakini nao wanaweza kukifanya kiwe kichungu zaidi na zaidi kwa kulalamika na kunung'unika na kuona uchungu. Na wale wanaokipokea kikombe hicho kwa malalamiko na manung'uniko, inalazimika wapate kikombe kingine, maana kile cha kwanza hakijafanya makusudi yake moyoni. Na kama kile cha pili hakitafaulu, atalazimika kupata kingine na kingine baada ya kingine, mpaka makusudi ya Mungu yafanyike. Ama sivyo wataachwa kuwa wachafu na moyo usiotakaswa.
Amina. Tulia kwanza. Unapenda kunung'unika na kulalamika. Mungu ndiye amefanya uingie hapo akusikilize unavyolalamika. Anaanza kukuona unalalamika, unaona kikingine. Aha, unanung'unika kingine. Vinaweza kupita vitano, sita mpaka 10, mpaka aone akili yako inafunguka sasa. Sasa nimekosa. Mungu anataka tuwe lele mama. Ele. Huyo sio Mungu. Ni pepo linalotaka upate maisha ya haraka haraka. Ukate viuno upate hela. Ni kazi ya kukata kiuno. Ufanye vitu vya ajabu vya anasa anasa vya kijinga jinga huku unapata mapesa. Hiyo sio kazi ya Mungu. Mwana wa Mungu alituonyesha kufanya kazi ambayo watu wanaidharau, kazi ya useremala. Maisha machungu. Alikuwa wakati mwingine hana hela kabisa, wanawake ndio wanamsupport. Na wewe unasema Mungu ameniacha, naona wenzangu wana magari, wenzangu wamejenga manyumba, wenzangu wameoa, wenzangu wameolewa. Naona tu sasa yeyote nitakayempata sasa niko tayari kulalamika lalamika na kumlaumu Mungu. Yaani wengine wamependelewa. Nani alikwambia? Watu unaowadhania kwamba wamependelewa, sikiliza. Zaburi 94, Zaburi 92 fungu la 7. Zaburi 94 fungu la 7. 92 fungu la 7 nimesema
Wasio haki wakichipuka kama majani,
wasio haki ukiwaona wanasitawi kama majani,
na wote watendao maovu wakistawi, ni kwa kusudi waangamizwe milele.
Wao wanataka waangamizwe milele. Mungu anataka watu wake waishi.
Maisha ya uadilifu. Using'ang'ane kupata pesa ili wewe na wewe ujulikane kwamba umo duniani, kwa sababu wasiomcha Mungu wana hela, wasiomcha Mungu wana maisha mazuri, wana magari mazuri, wanatembea huku mkono mmoja wanaendeshea huku, lingine liko dirishani. Mimi nimemkosea nini Mungu? Unalalamika, utaongezewa umasikini wa kukutosha. Na wengi hawatoi zaka na sadaka kwa sababu maisha yao ni magumu. Wanasema sasa kahela kenyewe hakakula sisi, ndio nipeleke kanisani. Aha, utaendelea kuwa fukara, utaongezewa ufukara wa kukutosha mpaka unakimbia Mbeya, unamnung'unikia Mungu. Anasema leta zaka na sadaka, unasema hazinitoshi. Kwanza hujanibariki. Hajakubariki, amekunyima uhai, amekunyima afya. Hajakubariki namna gani? Atakuongezea kikombe kichungu na kingine na kingine mpaka utakapoacha kulalamika. Endelea kusoma mambo ya maandiko ya awali.
Niliona kuwa kikombe hiki kichungu kinaweza kufanywa kuwa kitamu kwa uvumilivu, ustahimilivu na maombi.
Na nini?
Na maombi.
Kwa hiyo unapoingia kwenye shida, ingia kwenye nini? Kwenye maombi. Na acha kulalamika. Endelea.
Na kwamba kitafanya makusudi yake kwa wale wote wanaokipokea kwa namna. Si jambo dogo kuwa Mkristo, kuwa mtu wa Mungu na kukubaliwa naye.
Sio jambo dogo kuwa Mkristo na kukubaliwa na Mungu. Sio jambo dogo. Usifikiri yale mama. Mpaka usuguliwe, upigwe randa, damu zinavuja na msasa unapita juu na sipiriti inawekwa. Sio jambo dogo. Wengi maisha yao ya kiroho ni mabaya kwa sababu hawajawahi kumshukuru Mungu katika maisha aliyowapa. Wao ni kumlaumu tu na kumnung'unikia. Na ndio maana roho zao zina giza ndani. Hata wakija hapa wanakuja tu kwa sababu ni aibu kuwa mpagani. Kwa hiyo wanakuja hapa wakiwaona wengine wanatoa zaka na sadaka na michango, wengine wamejaliwa. Japo nakuja kusali kwa Mungu mwenyewe huyu hajanijalia. Ila ni aibu kuwa mpagani. Ila simpi chochote. Anakula vya Mungu, anakanyaga ardhi ya Mungu, anavuta hewa ya Mungu, anakunywa maji ya Mungu. Uhai wake ni wa Mungu, anamlaumu, anamlalamikia. Mungu hapendi malalamiko. Tunaonyesha kwamba hatumjui wala hatumtambui na wala hatumpendi. Unataka kuishi kama watu wa mataifa. Kumbuka wana wa Israeli kutoka Misri, hakuwapeleka moja kwa moja. Ilibidi awapeleke kwenye njia ya jangwa na majabali na manyoka, aone watakavyomtumaini. Angeweza kuwabeba tu kwa mkono wake. Kaeni. Angeweza. Aliwapitisha kwenye taabu. Anawaangalia. Manunguniko. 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 Watu 600,000 na kitu wanaume walifika wangapi? Sababu ya nini? Wala msinungunike kama wengine walivyofanya, wakaharibiwa na mharabu. Kwa nini maisha yako yana giza? Ni mlalamikaji, ni mnung'unikaji. Kwa nini hutoi zaka na sadaka? Kwa sababu wewe kazi yako ni kumlaumu na kumlalamikia Mungu kana kwamba hakupendi. Sasa giza litazidi kuongezeka. Mnamkumbuka yule mwanamke wa senti 2? Hakumnung'unikia Mungu kwa umasikini. Akasema hizi hizi nampelekea baba yangu. Hebu angalia mtoto ambaye umempa ndizi 10, unasema naomba moja, anakupa zote.
Mke wangu ni mjasiri kwa namna fulani. Ukimwangalia ni mpole, lakini ni jasiri. Siku moja amefika nyumba ya jirani, akakuta mtoto wa jirani anakula wali. Akamwomba yule mtoto, mtoto, naomba wali. Naomba wali. Akabeba bakuli lote mke wangu. Yuko tu. Kakajiangusha chini, kanagaragara, kanalani. Lakini amemaliza wali wote. Siku hizi kale kavulana ni kakubwa, kamemaliza sekondari. Siku hizi kale katoto. Sasa kesho yake siku nyingine tena akarudi. Akakuta tena kanakula. Si kamemfahamu. Alipofika tu akabeba sahani yote, chukua. Akasema hapana, leo sichukui yote, kachota vijiko viwili, kachota vijiko viwili. Wakawa marafiki mpaka tukahama tulikokuwa tunaishi. Ikiwa umfahamu baba yako, anaweza kuchukua vitu vyote ulivyo navyo. Sasa tuone utakachokifanya kama wewe ni bouncer. Atachukua vitu vyote ulivyo navyo na utalala kitandani. Ukorome vizuri hapo sasa. Unapokaribia kukata roho anasema ngoja nimrudishe tena. Afya inarudi tena. Unasemaje? Nimekoma. Sasa nakusaidia sasa. Endelea kusoma.
Bwana alinionyesha baadhi ya wale wanaoamini ukweli wa leo, ambao maisha yao hayaambatani na imani yao. Wana kiwango cha utauwa cha chini kabisa, wako mbali kabisa na utakatifu unaotakiwa na Biblia. Baadhi hujihusisha na mazungumzo hafifu yasiyofaa na wengine hufanya kazi kwa kujiinua. Haiwezekani kutazamia kujiridhisha wenyewe, tukiishi na kutenda kama ulimwengu, kuwa na anasa zake na kufurahia kundi la wale ambao ni wa ulimwengu na kisha kumiliki pamoja na Kristo katika utukufu. Ni lazima kushiriki mateso ya Kristo hapa duniani kama tunataka kushiriki katika utukufu wake ujao. Kama tunatafuta faida zetu wenyewe na namna ya kujifurahisha wenyewe badala ya kutafuta kumfurahisha Mungu na kuendeleza kazi yake yenye thamani inayodhoofika, tutakuwa tunamdharau Mungu na kazi yake takatifu tunayodai kuwa tunaipenda. Bado tuna nafasi ndogo sana kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Hakuna kitu kingine kipasacho kuwa cha thamani sana kiasi kwamba kwacho hatutajali wokovu wa kondoo wa Yesu waliotawanyika na kujeruhika. Wale ambao kwa sasa wanafanya agano na Mungu kwa kujitoa kafara, muda si mrefu watakusanywa huko nyumbani ili kushiriki thawabu iliyokuu na kurithi ufalme mpya milele zote. Hebu tuishi kwa kujitoa kwa Mungu kabisa na kuonyesha kwa maisha yetu yenye utaratibu na kwa maongezi yetu ya uchamungu ya kuwa tunaishi pamoja na Yesu na kuwa tu wanafunzi wake wapole na wanyenyekevu. Lazima tufanye kazi wakati kungali mchana, kwa maana wakati giza la usiku wa taabu na uchungu litakapokuja, tutakuwa tumechelewa sana, hapatakuwa na nafasi ya kumtumikia Mungu. Kwa sasa Yesu yuko katika hekalu takatifu. Yeye hupokea na kukubali kafara zetu, maombi yetu na maungamo yetu ya makosa na dhambi. Atasamehe maasi yote ya Israeli ili maasi yao yafutwe kabisa kabla hajatoka katika hekalu lake. Yesu anapotoka hekaluni, ndipo wale walio watakatifu na wenye haki wataendelea kuwa watakatifu na wenye haki, maana dhambi zao zote zitakuwa zimefutwa na watakuwa wametiwa muhuri wa Mungu aliye hai. Lakini wale wadhalimu na wachafu watadumu kuwa wadhalimu na wachafu, kwa maana hapata kuwepo tena kuhani hekaluni wa kutoa kafara zao na maombi na maungamo yao mbele ya kiti cha enzi cha Baba. Kwa hiyo kile kinachofanyika kwa ajili ya kuokoa roho za watu kutoka katika magonjwa na tufani inayokuja ya hasira lazima yafanyike kabla Yesu hajatoka katika patakatifu pa patakatifu pa mbinguni.
Huo ni ujumbe moja kwa moja kutoka kiti cha enzi cha Mungu.
Amen.
Unataka kuwa Mkristo? Acha kujiamini.
Yako hiyo ukawa kigutu. Ana uwezo na akakuachia uhai ili akufundishe vizuri. Ana uwezo. Ana uwezo wa kuondoa miguu yako yote ambayo unajiona wewe ni bouncer, unatembea kwa mikono. Ana uwezo. Ana uwezo wa kuondoa macho, ushike mkono, ana uwezo. Na katika kukupatia mema ana uwezo wa kukufanya hivi. Pengine utajifunza unyenyekevu. Pengine utajifunza kumtumaini Mungu na kumtegemea. Rudi ujifunze upya, Mungu ni nani kwako? Ni baba yako? Ni muumbaji wako? Au ni binamu yako? Mungu ndiye anayebeba sayari zote zinazoonekana angani. Wengi hawajui uumbaji wa Mungu. Ngoja niwape kidogo. Sayari yetu hii Earth ndiyo ya mwisho katika uumbaji wa Mungu. Aliumba sayari matrilioni. Ndani yake kuna watu, sio binadamu, kuna watu. Nyuki wote anawajua majina yao na wanachowaza kwa dakika hiyo, kwa sekunde hiyo hiyo anawajua. Na anaendelea kutuambia kwamba hata nywele zetu zote amezihesabu. Ndiye ambaye anashikilia ulimwengu huu katika mkono wake. Halafu unashindwa kumtegemea, unashindwa kumwamini, una mashaka naye, unataka kujiendesha maisha yako, hutaki kufuata kanuni alizoziweka akuendeshe maisha yako, hutaki. Mwisho ni kupotea. Kadunia ketu ni sawa na punje ya ulezi ndani ya ndoo moja. Kwanza ndani ya ndoo labda mamilioni ya ndoo. Kadunia ketu ni kapunje kamoja. Sayari Earth, kasome katika The Desire of Ages chapter ya kwanza. Anasema sayari yetu ni miongoni mwa sayari 1000 katika solar system ya kwetu. Hili jua hili linamulikia sayari 1000. Hili jua letu. Hiyo ndio inayoitwa solar system ya yetu hii. Ina masayari 1000. Na angani kuna masayari mabilioni ambayo yamo ndani ya galaxy moja, ambayo na sisi tuko ndani ya galaxy hiyo. Solar system yetu ina sayari 1000. Kuna solar nyingine nayo ina masayari yake. Solar maana yake jua. Kwa hiyo yako majua mabilioni yanamulikia masayari mabilioni yanazunguka ndani ya galaxy moja. Yanazunguka. Solar yenyewe na yenyewe inajizungusha mtu. Kasayari na kenyewe kanajizungusha mtu bila kukosea. Nilikuwa nasoma Biblia moja, anasema mpaka sasa hivi inagundulika kuna galaxy zaidi ya 100 ambapo ndani yake zimo solar system mabilioni na ndani yake zimo sayari mabilioni, na Sikia, dunia inajizungusha yenyewe, inaenda mashariki kwa kujizungusha yenyewe, dunia hii. Halafu huku inazunguka, huku inalizunguka jua. Ikija kufika hapa siku 365 imelizunguka jua. Wataalamu wanasema dunia hii kwa mwendo wake unaolizunguka jua, dunia inayozunguka kasi yake ni zaidi ya spidi ya risasi, inavyokimbia zaidi ya mwendo wa risasi, lakini haitikisiki, hakuna upepo. Huku inajizungusha, huku inaenda inazunguka jua. Inapojizungusha yenyewe, dunia ina kipenyo cha maili 8,000, kipenyo chake, lakini inatumia masaa 24 kujizungusha yenyewe kukamilisha mzunguko wake, na hakutetemeki wala hakuna upepo. Huyo ndiye Mungu. Na hakuna ndege anayedondoka chini Mungu hajapata taarifa. Hakuna sisimizi uliomkanyaga Mungu hajapata taarifa. Halafu yeye amekuja kufanyika mwili pamoja na sisi, anakuheshimu, anakudharau. Mungu analalamika katika kitabu cha Malaki, mwana humheshimu baba yake, mtumwa humheshimu bwana wake. Mimi kama ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Hata yule mtoto mdogo anayomtegemea baba yake, chochote kinachotokea nakusemelea kwa baba. Wewe unapopata shida unamsemelea, unamwambia baba yako. Badala yake unaanza kunung'unika. Husemi nakusemelea kwa baba, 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 nina hili na hili na hili, shetani amenisumbua. Unaanza kusema Mungu mwenyewe haniangalii, Mungu mwenyewe ananitesa. Anakutesa baba yako. Kwa nini hatuombi? Hatumheshimu baba, hatumpendi, hatumtumaini, hatumtegemei. Tunadiriki kwenda kuchukua nguvu za ushirikina za shetani zitusaidie. Nasikia hata Wasabato wamo wanaruka usiku, wana mabawa ya usiku, sijui wana mabawa sijui. Wamo Wasabato wanakunywa dawa au anaona wachawi, anakwepana nao, wakija anapisha, wanasema najilinda. Yeye yote anayeona wachawi kwa unyenyekevu, nasema hivi, mbinguni sahau. Kaliondoe hilo pepo linalokufumbua macho unaona uchawi, kaliondoe. Ninakuomba tu kwa unyenyekevu, usije ukapoteza muda wa kusali hapa ukaacha na kucheza dansi. Nyenyekea tu, mwambie Yesu, sitaki kuona wachawi. Nawaambia kwa kuwapenda, msije mkasema ameanza kutusuta. Hapana, nawapenda. Katoe uchawi. Yesu ndiye anayeona. Unataka na wewe kuona? Acha kuruka usiku. Tena nasikia wanarukaga uchi. Anavua nguo zote. Msabato unaruka usiku, unakuja kusali hapa, unakuja kusali kwenye nini? Rekebisha mambo yako. Mimi hapa niwaambie, ni mnyonge, ukinipiga ngwara na vingirika, lakini akikukamata baba yangu utaipata, utajuta. Maana baba yangu ni bouncer. Shetani mwenyewe nikisema tu baba, shetani kula na harisha. Na anajua.
Usibakize. Kwa roho yako yote usibakize. Kwa akili zako zote usibakize. Na kwa nguvu zako zote usijitumainie. Atakubeba. Petro dakika moja tu aliyejitumainia kwamba kumbe na mimi nimo. Hapo hapo kaanza kuzama. Wengi wamezama kiroho kwa sababu walifika kujiamini. Ukitaka kujijua umeanza kujiamini, huombi. Umeanza kujiamini. Rudi miguuni mwa Yesu akubebe. Yesu anatutamani, anasema anatupenda upendo. Baba yake anatupenda upendo. Roho Mtakatifu anatupenda kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Thamani ya mwanadamu na thamani ya Yesu mbele za Mungu ni moja. Jambo la heshima ya ajabu. Thamani ya mwanadamu na thamani ya Yesu mbele za Baba yake ni moja. Heshima aliyonayo Yesu ndiyo heshima aliyopewa yule anayemwamini Yesu. 17:23 Yohana
17 Yohana sura ya 17 na lile fungu la 13 la 23 anasema, mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi.
17:23. Ukawapenda wao kama Yesu amesema. Upendo alionao Baba kwa mwanadamu ndio ule ule anaompenda mtoto wake Yesu. Heshima hiyo hawajawahi kupewa malaika. Na malaika wanatamani kuchungulia heshima ambayo tumeandaliwa tutakapofika mbinguni. Wanatamani. Alafu tunataka kuiachia kizembe kwa kutokubali kubebwa na Baba yetu. Tusome fungu la mwisho tuingie kwenye maombi. Yohana wa kwanza 3 fungu la kwanza mpaka la 3.
Yohana wa kwanza sura ile ya 3 fungu la kwanza mpaka la 3 anasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Fungu la pili, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Fungu la 3, na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu.
Kufanana na Mungu ni jambo dogo. Nilikuwa nasoma leo asubuhi nimetetemeka. Kiumbe aliyeumbwa kufanana na Mungu ni mwanadamu. Malaika hawafanani na Yesu. Unajua Biblia inasema wanaonekana kwato, wana miguu kama kwato za ndama. Sisi tunafanana na Mungu kama, yani structure yetu ni ya Mungu. Na anataka milele zote tukaishi kwenye kiti chake cha enzi. Ila tutapitia shida. Kubali Yesu akufinyange, akutengeneze, utaumia. Mungu anasema fanya hivi, wewe una majibu yako. Mungu anasema fanya hivi, wewe una malalamiko yako. Utaumia mwenyewe, utaikosa mbingu, utakosa heshima ya kutukuzwa, kuitwa mwana wa Mungu. Tuingie kwenye magoti. Kila mtu